Africans. Hii ni mechi ya kwanza, hii ni mechi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania kwa maana ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi hii, nusu fainali ya kwanza. Umeelewa? Na Young Africans wanadeliver ushindi wa kwanza wa kihistoria, haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa Tanzania. Umeelewa? So 2-0 unaweza kusema tayari Young Africans wameweka mguu mmoja kwenye hatua ya nusu fainali. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wanapaswa kusahau kwa haraka, kwa sababu timu ambayo wamecheza nayo sio wanyonge. Unaweza kuona leo ziko nafasi ambazo wamezikosa. Marumo angeweza kufunga hata goli mbili, goli tatu hii leo. Umeelewa? So hiyo ndio nature ya timu. Ukiangalia hata kwenye hatua ya makundi, kwa mfano wamefungwa away 2-0 na USM Alger, wamekwenda South Africa wakashinda 2-0. Sawa? Wamefungwa 4 away na wale Al Akhdar, wameenda South Africa na wenyewe wameshinda 4. So umeelewa? So maana yake ni kwamba hii ni timu ambayo chochote ambacho unaweza kumfanyia away anaweza akafanya nyumbani. So ni mechi ambayo Young Africans of course wanapaswa kufurahia ushindi, lakini wanapaswa kuisahau haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano. Yes.
Tumzungumzie Bernard Morrison kwa performance ya leo, japo alionekana kipindi cha nyuma kuwa sio yule Bernard Morrison ambao alimzoea. Je, leo unaona kuna namna ambavyo anarudi taratibu katika fomu yake ya zamani?
Nafikiri iko sababu kwa nini haanzi kwenye kikosi cha kwanza. Iko sababu kwa nini Mwalimu Nabi hampi nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Leo ameingia kwa dakika ambazo amecheza, ameonyesha kitu tofauti na vile ambavyo Morocco alikuwa anacheza kwenye kipindi cha kwanza. Na ndo Nabi alikuwa anataka, kwa sababu alianza na defensive fullback kwa maana ya Kibwana, so lazima mtu ambaye anacheza mbele yake awe na uwezo wa kufanya vitu vitokee. Umeelewa? So Morocco kwenye first half pamoja na Tuisila hawakuwa na uwezo wa kufanya vitu vitokee. Then unamleta Morrison, ana huo uwezo wa kufanya vitu vitokee. Unaona goli ambalo amefunga ilikuwa fantastic, alikuwa na uvumilivu mkubwa kwenye boxi. Yule goalkeeper alimgusa lakini alivumilia bado akaenda kufunga bao. So alichokionyesha hii leo ndo ambacho kwa dakika zile Nabi anataka Morrison akiweke kwenye uwanja.
Fiston Kalala Mayele, mechi mbili za mashindano ya kombe la shirikisho, ukiangalia ile ya nusu fainali ya mkondo wa pili na hii ya ukiangalia robo fainali ya mkondo wa pili na ya nusu fainali ya mkondo wa kwanza, ameonekana kuwa na pressure langoni, amekuwa akikosa magoli ambayo kwa performance ambayo amemzoea Fiston Kalala Mayele, unaona kwamba kuna kitu kinabidi kocha Nabi afanye. Je, kwako wewe unaona?
Nafikiri Mayele ni mshambuliaji mkubwa. Ni mshambuliaji mkubwa, lakini I don't know, wakati mwingine unaweza kusema hivyo kwamba anajipa pressure sana yeye mwenyewe, kwa sababu kuna wakati anapaswa kufanya vitu vyepesi tu, lakini ana complicate. Sio, umeelewa? Ziko nyakati ambazo alipaswa tu kucheza 1-2 rahisi na Aziz Ki, lakini bado alitamani kushoot na anashoot nje. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa na shot on target 4. Sawa? Lakini ukipima ni shuti gani ambalo at least lilikwenda kumsumbua golikipa wa Marumo, lilikuwa halipo, kwa sababu mashuti mengi yalipigwa pigwa, hayakupigwa. Umeelewa? So hiyo nafikiri ni kitu ambacho Mayele yuko nacho. Kama mimi mzee wa Jambia nimekuwa na uwezo wa kuona, nafikiri Mwalimu Nabi anaweza kuona mara 1000 ya vile ambavyo mimi naweza nikaona. So anaweza kumrekebisha na hajafunga na timu imepata ushindi. Na hii kitu nakwambia kwamba hii sio timu ambayo inamtegemea mtu mmoja. Umeelewa? Bado Mayele anaweza asiwe kwenye wakati mzuri, lakini bado timu ikapata matokeo. So hiyo ni credit nyingine ambayo unaweza ukapeleka kwenye hii timu ya Young Africans.
Hii biashara imeisha ama bado ipo?
Ya Marumo? Bado. Bado hii biashara haijaisha. Na hapa nimezungumza kwamba Marumo ni timu ambayo utakachowafanyia kwako wewe wanao uwezo wa kufanyia nyumbani kwao. Sawa? USM Alger amemfunga 2 away, kaenda South Africa 2. Sawa? Fungwa 4 away na wale Al Akhdar, kaenda South Africa kashinda, kafunga goli 4.
So ni timu ya hivyo. Na hata hapa leo umewaona ni timu ambayo wanaweza kutengeneza nafasi, wangeweza kufunga hata goli mbili kwenye mchezo wa leo. So ambacho ni muhimu kwa Young Africans hii leo, wafurahie ushindi huu wa kihistoria. Umeelewa? Haijawahi kutokea kaka, timu ya Tanzania kushinda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haijawahi kutokea. So umeelewa? So hii ni moment nzuri, waifurahie, waisherehekee, lakini pia wanapaswa kuisahau haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano.
Shukrani sana Mwamba.
Pamoja.